Upungufu wa watumishi wa afya katika hospitali ya wilaya Kibondo mkoani Kigoma imeelezwa kwa moja ya changamoto kubwa kwa watumishi wanaotoa huduma za afya kushindwa kuhudumia wagonjwa wote wanaofika katika hospitali hiyo kupata matibabu. Wakizungumza na Channel 10, watumishi wa hospitali hiyo wamesema ongezeko la wagonjwa wanaofika kupatiwa huduma ya afya ni kubwa ukilinganisha na idadi ya watumishi wanaotoa huduma katika hospitali hiyo.
Mganga mfawidhi Dr. Adam Jonathan pamoja na muuguzi wa hospitali hiyo Farida Isa wamesema kwa sasa wanapokea wagonjwa kuanzia 7 kwa siku, ambao wengi wao wana uhitaji wa huduma ya upasuaji, hususan wanawake wajawazito, jambo linalosababisha wauguzi kufanya kazi ambazo zipo nje ya uwezo wao.
Lemewa na wagonjwa hasa upasuaji wa kina mama wanaotaka kujifungua, kwa sababu kambi zote mbili zinaanza huduma za operation za uzazi zote zinafanyikia hapa. Kwa hali hiyo unakuta kwa muda mwingi na operation inaweza kufanyika hapa zaidi hata ya 6-7 kwa siku. Kwa hiyo hiyo inasababisha watumishi wao wanachoka.
Kuna mrundikano mwingi wa wagonjwa, kwa mfano uko peke yako kazini, unakuwa na kazi nyingi za kufanya.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Juma Mnywele anaeleza hali ya msongamano wa wagonjwa inajitokeza kutokana na hospitali hiyo kutoa huduma kwa wilaya hiyo na wilaya jirani ya Kakonko pamoja na makambi yote ya wakimbizi yenye idadi kubwa ya watu.
Wakazi wote wa Kibondo, na hii ndio hospitali ya karibu sana ya kwao ya rufaa kabla hawajaenda kwenye hospitali zingine. Kwa hiyo na wenyewe pia wanaingia kwenye mifumo hii. Sasa mrundikano huu sio kwa maana ya ubaguzi, lakini sio kwa Watanzania pekee. Kuna mchanganyiko huu pia na wenzetu ambao tunawapa hii huduma kutoka kwenye kambi.
Kaimu mganga mkuu wa wilaya Innocent Msilikale amesema tatizo la upungufu wa watumishi ni changamoto, lakini mara kadhaa jitihada zimekuwa zikifanyika ikiwemo mashirika yanayohudumia wakimbizi kutoa msaada pale panapokuwa na wagonjwa wengi kutoka makambini.
Tumekuwa tukiomba kwenye taasisi na mashirika mbalimbali kama shirika la THPS, mashirika ya wakimbizi kama ERC